Sma, una la kuongeza kuhusiana na hili tukio la Misri? Uligusia kwa kidogo sana, nadhani ulikuwa unaweza ukachip in kwa mara nyingine.
Ya, ndio aliposema vita vina evolve. Imeshathibitika baada ya tangia mwezi wa pili wameanza mpaka sasa hivi kwamba Marekani na Israeli peke yao hawawezi wakafikia malengo yao Iran. Marekani peke yake akimshambulia Iran na uwezo wake wote hawezi akafikia malengo yake kivita. Kwa hiyo anaangalia njia, na tunafahamu kwamba aliomba nchi za Ulaya zimsaidie, zimemkazia. Anaangalia sasa jinsi ya kulikoroga ili iwe regional war na wengine waje waingie pale. Na nishai kuangalia hiki, nikasema angalia track record ya Marekani, huaga hapigani vita peke yake. Operation Enduring Freedom ya kumtoa Saddam aliingia sio chini ya nchi 20. Operation Desert Storm aliingia sio chini ya nchi 30. Walivyoingia kumtoa Gaddafi hakuingia peke yake, aliingia na nchi zingine. Wewe fuatilia, Marekani hapiganagi peke yake. Sasa baada ya muda mrefu sasa hivi ndo kaingia peke yake, lakini mziki wake kauona mzito. Ali kagusia kitu kimoja cha muhimu sana, stockpile yake imepungua, ila kuna nchi ambazo ashai kuziuzia silaha zimekaa. Hizi nchi za Kiarabu zote ana uwezo wa kuzigeuza kuwa stockpile yake, kwa sababu ashawahi kuwauzia silaha na zimekaa. Mara mwisho umesikia Kuwait kapigana lini? Mara mwisho umesikia Bahrain kapigana lini? Mara mwisho umesikia Qatar kapigana lini? Na wote wananunua, wanazo F-16, wanazo F-35, no, hakuna nchi yenye F-35 ya Kiarabu. Wanazo F-15, F-16 na aina zingine, wanazo hizo Tomahawk na vitu vingine. Kwa hiyo zile ni stockpile ambazo zimekaa pale muda wowote, kaona kwamba it's about time nianze kuzitumia, ila wanafahamu kwamba of course itakuja na consequence. Kwa hiyo ngoja tuone as it goes, lakini naamini kwa ninavyoona analysis yangu vita vinaenda vina evolve. Kwa nchi za Kiafrika, Egypt iko kwenye top 3 most powerful militaries in Africa, Egypt. Na katika ile nchi za Kiarabu pia is one of the most powerful militaries. Kwa hiyo ukiweza kumdraw yule in, it's good for you. Ukiweza kumdraw in Uturuki ambaye is the second most powerful with the second most biggest army kwenye NATO baada ya Marekani, it's good ukiweza kunani, lakini pia ujue it's move and counter move. Hawa wakiingia bado kuna watu wengine, mfano kama kuna Ansarullah wale ambao wako Iraq, wale ambao ndo wanajaribu kuwa neutralize. Huku kuna Houthi, Houthi hajaingia mziki kamili huko. Kule kuna Hezbollah, lakini Hezbollah yeye yuko tied na Israeli. Iwapo Israeli naye ataingia, tusishangae tena huko kuna upande wa Hezbollah. Kwa hiyo kuna vitu vingine, kuna Bab el Mandab. Kwa hiyo bado kuna other karata zingine ambazo kila mmoja, lakini moja ya karata ambayo is very lethal, ni hatari sana kiasi kwamba Iran hajaamua kuitumia, ni kuishambulia aircraft carrier. Iko within striking range ya Muiran, ila concentration ya maisha ya Wamarekani ambayo yako kwenye aircraft carrier ni kubwa sana kiasi kwamba akishambulia the outcry itakuwa kubwa sana na watapata justification ya kufanya maangamizi kama vile Israeli alivyopata false justification ya kuiflatten Gaza. Na juzi walikuwa wanajisifia kwamba sasa hivi hamna nyumba ambayo imebaki katika maeneo ambayo wameshambulia. So ngoja tuone as it goes, things unfold. Kadri information inavyokuja sisi ndio tuna analyze, lakini as it stands tunasubiri tuone kuna wanaita developing story, kuna development gani. Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, Intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.